Kwa hiyo mimi sasa niseme tu nimefurahi kwa sababu yule ambaye nilikuwa namuona mtandaoni nimemuona physically, lakini pia nikajua labda itaishia kule kule kwenye kunionya. Nimekuja hapa tena umeongezea tena. Nikajaribu kujielezea, lakini mwishoni ukaniambia pamoja na hayo, lakini bado mwisho wa siku mpira unaweza usiwe ni shida sana, lakini unakuweka karibu na kukosea. Na ukanipa na mifano mizuri sana naelewa. Kwa hiyo kuanzia sasa wasipoona, wakiona sitabiri mipira sasa, wanajua shida ni wewe sasa. Na kukusema mimi nimemaliza. Asante sana.
Asante sana mtu wa Mungu, tumefika mwisho. Nadhani umeenjoy. Amen.
Amen.
Asante sana.
Amen. Amen.
Mungu wa rehema, Mungu wa neema, Mungu wa baraka, Mungu uliye kweli, mimi ni mjumbe wako tu, sikuwa wa kuwa na thamani machoni pa mwanadamu yoyote. Hata nikiwa na thamani, ni wewe umeweka thamani hiyo kwenye moyo wa mtu huyo. Jambo kubwa na ombi langu, ukaribu wowote naweza kuwa nao na mtu ukawe na faida kwake, usiwe na hasara kwa namna yoyote, kwa familia yake na jamii yake. Kijana huyu katika hali yoyote, maombi yangu haya yakafanye roho yake iwe na kibali machoni pako. Kamuongoze, na kuomba tu Mungu kamuongoze kwa rehema zako na pendo lako. Ni kijana, damu inachemka, wana mashauri mengi, wana watu wengi, na leo wameniona mimi pamoja naye. Bila shaka wako watakaompongeza, wako watakaomshambulia, vyovyote vile, wampongezao, wamshambuliao, yote hayo yakasababishe hekima kuongezeka na kukua ndani yake. Akawe kijana mwenye kuogopa kuharibu, kupata faida na mapato ya laana. Kamwongoze Mungu kwa maombi haya. Najua yuko mbali, hatujaongea mengi na inawezekana tusiongee mengi, lakini wewe ni kiongozi mzuri, wewe ni mwalimu mzuri, unaweza ukamsaidia. Mimi kwa msaada wako pale itakapobidi, mimi nitatamka jambo lolote kwenye maisha yake. Katika yale atakayofungua mlango, naamini kabisa utamsaidia. Lakini katika mengine yote, kwa maombi haya naomba ukamwongoze. Kamwongoze katika njia isiyo na majuto. Katika jina la Yesu na kushukuru Mungu. Amen.
Asante sana mzee.
Asante sana.
Siri kubwa ya watu waliofanikiwa ni unyenyekevu. Basi Dennis amenyenyekea sana kwa Mbarikiwa Mwakipesile, huenda ndiyo mafanikio yake katika Mungu. Amen. Amen.